Ina nafasi maalum sana katika maisha yetu, na sio tu kwa ladha yake tamu. Chocolate imetumika kuimarisha kila tukio maishani mwetu, kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Kutoka kuyeyushwa ndani ya vikombe vya maziwa, chocolate hutuunganisha kila wakati. Si tu kwa kuwa ni tamu kwa ladha, lakini pia ni ishara ya upendo tunapotuma kwa wapendwa wetu, kuangaza siku zao, kuweka tabasamu kwenye nyuso za watu na kuunda kumbukumbu zinazothaminiwa kwa kila mtu.
Mambo vipi?
Salama, karibu.
Naomba milkshake ya chocolate na tende.
Unapata.
Baada ya muda gani?
Dakika 10 tu.
Basi mimi nipo hapa nimekaa.
Karibu.
Asante.
Ngoja nikwambie kitu. Bidhaa hizi za chocolate zinatengenezwa hapa hapa Bongo, yani made in Tanzania, na bidhaa hizi zinakuja kwako kwa ladha tofauti tofauti, na hii inategemea wewe mlaji unataka nini. Kuna ladha ya ubuyu, kuna ladha ya ukwaju, kuna ladha ya tende, lakini kubwa kuliko kuna ladha ya pilipili. Washa washa pilipili. Yani imagine ndani ya chocolate unakutana na pilipili, na hii inatoka hapa hapa Livy Africa. Sasa nikupeleke mashambani huko Kyela tukapate kuona namna gani Livy Africa imeipa thamani zao la Cocoa.
92 93 nilipanda, 94 nimeanza kula Cocoa niliyolima mimi. Mpaka sasa karibu na miaka 30 nimekuwa na uzoefu wa zao la Cocoa.
Yaani zao la Cocoa ukishaandaa shamba, ukishalipanda, baada ya miaka 3 unaanza kulivuna. Yakishaiva tunachuma, ukishachuma tunapasua. Ukishazipasua zile mbegu tunaanza kuzichambua. Zisizokuwa bora tunazichambua tunazitoa.
Cocoa haiwezi kukuacha njaa. Haijawa na madawa kwamba unaweza ukaumiza sana akili ya kwamba mazao unahitajika kuweka mbolea kuweka nini, hapana. Yenyewe Cocoa inajitunzia mbolea.
Tupo nyanda za juu kusini za Green City Mbeya kwa ajili ya kujifunza mengi kutokea katika zao la Cocoa ambalo kimsingi ndio chanzo kikuu cha bidhaa ya chocolate.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazolima Cocoa barani Afrika. Tumeanza kulima tangu miaka 1950. Mikoa inayolima ni mitatu: Morogoro, Tanga pamoja na Mbeya. Asilimia 80 ya zao la Cocoa inatokea wilayani Kyela mkoani Mbeya, lakini bado kuna pengo la fursa ya utengenezaji wa bidhaa kutokana na zao hili la Cocoa, kwani bidhaa nyingi tunazotumia zinatoka nje ya nchi.
Na moja faida ya chocolate inatumika kupunguza stress au msongo wa mawazo. Messi, ulishawahi kupewa chocolate ulipokuwa na msongo wa mawazo?
Kabisa, sijataka kupitwa. Mimi hupendelea sana kutumia chocolate ya maziwa.
Lakini pia imekuwa ikitumika kama ishara ya upendo. Si jambo la kushangaza unapomwona mshikaji anampelekea mtu ampendaye ua, lakini pembeni yake ikisindikizwa na chocolate.
Hapo si neno. Kikubwa tujiulize, je, bidhaa hizi zinatengenezwa hapa Tanzania au zinatoka nje ya nchi? Na ndio maana leo tunakukutanisha na Livy Africa, biashara ya kijamii iliyoona fursa na nafasi ya kuongeza thamani zao la Cocoa kwa kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo chocolate.
Kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation na ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira, vijana na wenye ulemavu. Jina langu ni Gilfred Arnold.
Nami ni Vero Simbaya. Tupate nafasi sasa ya kukupitisha katika mchakato mzima wa utengenezwaji wa bidhaa hii ya chocolate.
Hatua ya kwanza, tunapotoka na Cocoa shambani, tunazichuma Cocoa zikiwa zimeiva vizuri, tunda linakuwa la njano. Kwa unazipiga, unazichambua zile mbovu, unaziweka pembeni, zinachuja maji, ndio unaleta kwenye kikundi. Kila mwana kikundi tunapimiwa kulingana na Cocoa ulizozileta na tunaandikiwa kwenye daftari idadi yako na unasaini. Baada ya hapo Cocoa zile zinawekwa kwenye maboksi mle. Ukishaweka kwenye maboksi mle, kila boksi linatakiwa lizitunze Cocoa kila baada ya masaa 24. Kama masaa 24 zinashuka. Tena baada ya masaa 24 zinashuka. Ina maana mpaka siku 6, zina hatua za siku 6 pale. Baada ya hapo akishashuka ndio zinaanza kuanikwa sasa.
Napokuanikwa zinaanikwa kati ya siku 6 kutegemeana na jua lilivyo, au siku 5, zinakuwa zimeshakauka vizuri, ndio tunazitunza sasa kwenye magunia ya utunzaji.
Na hivi ndivyo ardhi ya Mababu inavyozalisha zao la Cocoa na namna ambavyo wakulima wanahusika katika hatua za awali kabisa za uchakataji wa zao hili la Cocoa. Sasa nakupa nafasi ya kujionea namna ambavyo viwanda vinaongeza thamani zao hili la Cocoa. Ndani ya kiwanda cha Livy Africa ndipo ambapo thamani ya zao la Cocoa inapatikana. Pata nafasi ya kuona mchakato mzima wa kuandaa kutoka tunda hadi kupata chocolate.
Baada ya kuipata Cocoa kutoka kijijini, tunaikagua. Baada ya kuikagua, tunazichambua ambazo ni zilizokuwa bora zaidi, ndo zinaendelea na mchakato mwingine. Baada ya kuzichambua na kuzikagua, tunazioka ama kuroasting kwenye oven yetu hapa ndogo kama hizi tunavyoziona. Hizi ni Cocoa ambazo tayari zishaokwa, zishachambuliwa. Baada ya kuoka, tunakuja kutoa maganda. Kama unavyoiona, hii ni Cocoa ambayo ina maganda yake. Kwa hiyo lazima tutoe maganda ili tuendelee na mchakato mwingine. Kwa hiyo hii ni Cocoa ambayo iko katika ubora wa hali ya juu. Tukishaitoa hapa, kinachofuata tuna mashine yetu hapa. Hii ni mashine yetu ambayo inatumika kutoa powder kama unavyoiona pamoja na mafuta. Kwa hiyo tukiweka Cocoa yetu hapa, baada ya muda inakuja inatoa mafuta pamoja na powder. Ina separate. Kama tunavyojua Cocoa ina 60% ya mafuta. Kuna aina mbili kwanza za mafuta. Kuna mafuta meusi ambayo ni dark pamoja na mafuta meupe ambayo ni white cocoa butter. Ukiangalia hivi unaona ni meusi kidogo, ila yanajitenga baada ya masaa 12 nusu siku unaweza kuyapata mafuta yako haya. Na inategemea na hali ya hewa sehemu ambayo upo. Ukiwa sehemu yenye joto zaidi itachukua muda mrefu tofauti na sehemu yenye baridi. Haya mafuta tunatumia kutengenezea product mbalimbali. Moja ya product tunaweza kutengenezea chocolate, product nyingine tunaweza kutengenezea masuala ya beauty kwenye ngozi, mafuta ya kujipaka na mengine. Hizi ni mashine zetu ambazo zinatumika kutengenezaji wa chocolate asilia, Mababu chocolate. Mashine yetu ina uwezo wa kubeba, ina capacity ya kubeba 4 kg, kilo 4, ambayo inazunguka kwa masaa 24. Kwenye chocolate zetu tuna makundi ya aina tofauti tofauti. Kuna kundi la dark chocolate pamoja na milk chocolate. Hilo kundi la dark chocolate limeanzia kuanzia 50%, 70%, 80% pamoja na 100%. Kwa nini tunasema percent? Tunasema percent, mfano 50%, 50% imeingia Cocoa, the rest iliyobaki imeingia sukari, ndio maana imekuwa 50%. Nikisema 70%, 70% imeingia Cocoa, asilimia iliyobaki 30 imeingia sukari, ndio maana ikaitwa 70%. Ile 100% ni aina ya chocolate ambayo imeingiza Cocoa peke yake, hamna ingredient yoyote iliyokuja kuongezeka hapo. Tukisema 45 dark milk chocolate, 45 dark milk chocolate ni chocolate ambayo iko nusu milk nusu dark chocolate, kwa sababu ingredients zilizoingia imeingiza maziwa, imeingiza sukari, pia imeingiza Cocoa, ndio maana kaitwa 45 milk dark chocolate. Baada ya masaa 24 urojo au uji ambao umo humu ndani unakuwa ni mwepesi zaidi. Na zipo mashine tofauti tofauti ambazo unaweza ukatengeneza chocolate kwa muda mfupi. Ziko mashine za masaa 3, ziko mashine za masaa 12, ni kulingana na uwezo wako. Baada ya kufikisha masaa yake 24 kulingana na mashine yetu hii, tunaitoa, tutaiweka kwenye chombo kama hiki hapa. Tukishaitoa hapa, kinachofuata tunakuja kufanya procedure nyingine inaitwa tempering. Tuna temperature ambayo tunaweka joto katika level tunayohitaji. Mfano hapa tumeweka 30. Kwa tutaweka nyuzi joto yetu hapa, maji yetu yatachemka kulingana na setting uliyoiweka hapa. Kwa hiyo urojo wetu unakuja kuona una shine kama hivyo, uko tayari kwa ajili ya kuendelea na procedure zingine. Tunahakikisha meza yetu Mazingira yake ni mazuri, salama na masafi. Kwa kufanya hivyo, lazima tuioshe kwa maji ya moto masafi pamoja na kuisugua vizuri kutoa takataka yoyote ambayo iko juu yake. Tukishaisafisha tunaifuta vizuri. Baada ya kuifuta, tuna heat. Kuna kifaa cha heat cha joto, tunaipiga, tunaipuliza. Tunapiga joto hapa kwa ajili ya kuua bakteria yoyote ambaye yupo hapa. Tukishamaliza hapo, ndo tunakuja na procedure yetu nyingine. Tunachukua chocolate yetu ambayo imetoka kwenye mashine kama hivi unavyoona. Ikishakuja hapa, tunaimwaga taratibu vizuri kwa ajili ya kupunguza joto ambayo imetoka kwenye mashine. Kingine cha kuzingatia ni usafi kama nilivyosema awali, uvaaji wa gloves. Gloves kama unavyoona tunabadilisha gloves kila baada ya hatua. Lazima ubadilishe gloves kwa ajili ya usalama wa chakula. Hapa kitendo kinachofuata kinaitwa tempering. Tunapunguza joto na kubalance kidogo taratibu taratibu. Kwa unavyoichanganya inakuwa ngumu. Haikai muda mrefu, inabidi hapa airudishe kwenye chombo chetu kile cha awali. Kama hivi unavyoona, chocolate ukiangalia imeanza kuwa ngumu, inashikana. Akishairudisha hapo taratibu, ndo tunaendelea na procedure zingine. Kitendo kingine kinachofanyika hapa ni cha haraka zaidi, hakitakiwi kupoteza muda. Tunatumia molding zetu, tunahakikisha mold zetu ni safi na salama, zimesafishwa vizuri, zimefutwa vizuri, hamna unyevunyevu wa maji, hamna chocolate iliyotumika kwenye chombo chetu hichi. Ujazo wa chumba kimoja ni gramu 50. Hii baa ina ujazo wa gramu 50. Baada ya kufanya hivyo, tunaishake vizuri kwa ajili ya kuondoa yale mapulizo yanayotokea na chocolate kusambaa kujaa katika chumba vizuri. Ili kujua iko tayari, unaona ramani ya vyumba juu. Hapa iko tayari, moja kwa moja unaweza kuiweka katika fridge. Chocolate yetu inakuwa tayari baada ya dakika 10 mpaka 15 kutoka kwenye friji. Ikishakuja hapa kwenye meza yetu, ili tujue chocolate yetu iko bora zaidi, tutashake kidogo. Baada ya kushake kidogo, tunaigeuza. Ukiona imetoka hivyo, jua chocolate yetu iko tayari. Hamna chembe yoyote ya chocolate iliyobaki ama chocolate yenyewe kubaki. Baada ya hapo, tuna njia tatu za kutambua chocolate yetu ina ubora zaidi. Cha kwanza, kuna njia ya kuona kwa macho. Tukiangalia kwa macho inaridhisha. Njia ya pili tutaona kwa kutest. Baada ya kutest, njia nyingine tutaiona kwa kuvunja. Kwa hiyo tukishika hii, mlio wake kwanza unauona ni tofauti, ni solid, ni umeshikana kwa nguvu. Kwenye kuvunja utasikia hiyo kucrack na mlio wake ni mgumu. Kwa hiyo inamaanisha procedure zote tulizofuata ziko sahihi. Baada ya kutambua ubora wetu, kule tunafanya masuala ya packaging, tunafunga katika vifungashio vyetu na tunaweka labeling. Kwenye hizi chocolate tunazo flavor aina tofauti tofauti ambazo tunazozitumia. Tuna makundi mawili ya chocolate, milk chocolate pamoja na dark chocolate. Ila kuna aina ya ingredients zingine ambazo tunakuja kuzi add mwishoni kulingana na flavor ya mtumiaji anayoitaka. Tunazo flavor aina tofauti tofauti. Tuna flavor ya macadamia, tuna flavor ya chia, tuna flavor ya oyster nuts, wengine wanaita makweme, tuna flavor ya zabibu kavu, tuna flavor ya mlonge. Hii ni ina chia pamoja na tende. Kama unavyoona tende yetu hiyo pamoja na chia. Hii nyingine ina flavor ya pilipili, pilipili kichaa kama tunavyoiona hii hapa. Hii ni pilipili kichaa kabisa. Hii ni pilipili kichaa. Nyingine tunayo yenye flavor ya ubuyu kama tunavyoona hii ubuyu wetu unga ambayo tunatumia kwenye hii chocolate yetu.
Bila kusahau tunazo bonbons ama packaging nyingine za hizi chocolate. Hizi bonbons ziko aina tofauti tofauti zenye flavor tofauti tofauti. Kuna ziko zenye milk, ila tunawekea flavor vile vile kama hizo nilizoonyesha. Unaweza ukachukua box kama hii yenye flavor tofauti tofauti, ukampa umpendaye, ukampa familia, ukampa rafiki, mtu yoyote. Pia tunayo product yetu nyingine, hii ni drinking chocolate kwa ajili ya kunywa. Hii ni drinking chocolate tofauti na drinking chocolate yoyote, kwa sababu hamna kitu kilichotolewa kwenye Cocoa. Imesagwa vile vile na imepakiwa vile vile. Kinachokuja kuongezeka ni zile ladha mbalimbali, mfano vanilla, na tunatumia vanilla yenyewe, hatutumii flavor. Kitu kingine mdalasini, tunatumia mdalasini. Unaweza ukaweka mdalasini wako pamoja na vanilla. Ziko flavor tofauti tofauti kulingana na unachokihitaji.
So the journey of starting Livy Africa has, I guess, been a long one as it's a family business. But my grandfather's actually from the area.
Safari ya kuanzisha Live Africa imekuwa ndefu, kwani hii ni biashara ya familia.
I travelled back Tanzania, in the UK, as well as Tanzania.
Baba yangu anatokea mkoa wa Mbeya. Mimi nimekulia Uingereza. Nilikuwa nasafiri kuja Tanzania, nilikuja mwaka 2017.
Came from a and we traveled down
Tukasafiri hadi Kyela kuona mashamba ya Cocoa.
to see the farm.
Mdogo wangu ni mtaalamu wa kutengeneza chocolate. Ni mpishi wa kimataifa, anatengeneza chocolate Uingereza.
My younger sister is actually a she's an executive.
Tulipoona mashamba, tuliona ni kwa jinsi gani watu walikuwa wanauza Cocoa kwa bei ya chini.
She's and we saw the farm and we saw how cheap people were selling cocoa.
Sisi tulikuwa tunafahamu thamani ya bidhaa zitokanazo na Cocoa. Tulishangaa kwa nini pesa inayopatikana hairudi kwenye jamii ya wakulima wa Cocoa.
We knew what that end product was, and we wondered why money to the community.
Kwa hiyo tukaanzisha Live Up Africa kama biashara ya familia na tulijisajili hapa Tanzania mwaka 2020 tukilenga moja kwa moja kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kwa upande wa nyanda za juu kusini hapa Tanzania.
So we started Livy Africa as a family business 2020 to work specifically on agricultural value addition here in the southern Tanzania.
Hivyo tukaanza kufanya kazi, uzalishaji na kutoa elimu.
So we work on manufacturing, we work on research and also education.
Nikakutana na wadau mbalimbali kuonyesha jamaa hii kweli wazo la kuongeza thamani, naonaje huko Kyela. Kulikuwa na wasiwasi wengi. Kwa hiyo ikabidi nije nikae huko. Nimekaa huko kijijini nikaa kama miezi 6 7 kustudy tabia, lakini kuangalia swala zima lile la uwezo, au uwezo wao au production capacity ikoje, na pia swala la organization kwa jumla, kuna mfumo gani? Hilo kweli nikakuta kuna changamoto.
And he went around to lots of different places, attended Nane Nane is like an annual
Na baba alikuwa anazunguka sehemu mbalimbali na kuwatembelea wakulima mbalimbali, na pia alishiriki maonyesho ya Nane Nane. Na huo ndio ukawa mwanzo wa uhusiano wetu na wakulima wa Mababu.
farmers from Nane Nane.
Kuanzia hapo baba yangu alianza kuwaeleza wakulima juu ya kuongeza thamani mazao ya kilimo.
And that was the start of the relationship. So from that time, my father now started to talk about value addition.
Wakavutiwa na wakaanza kusaga mbegu na kupata unga pia.
They were interested in value addition.
Wakaanza kukamua mafuta.
They started into like a
Hapo ndipo wazo la kuungana nao na kuongeza thamani ya Kyela kwa kuwa na viwanda vya uzalishaji mazao ya kilimo na ufugaji wa bidhaa za kilimo.
And that was the idea of how to be able to add value
Kwa hiyo baba yangu akaona imetosha kuishi Uingereza.
started developing
Akaamua kurejea moja kwa moja Tanzania.
It was
Akatuambia mimi na dada yangu kama tunakuja. Ni kweli tulikulia Uingereza, lakini tunarudi Tanzania, hivyo tutengeneze matokeo.
I was growing up in the UK, but
Na siku hadi siku tukawa tunaendelea kuzungumza na wakulima zaidi, hivyo tukaanza kutengeneza mpango wa jinsi gani tunaweza kuzalisha bidhaa hapa na kuziuza, lakini pia kusafirisha nje ya nchi.
local farmers areas as well, which then started our planning and thinking around, okay, how can we create the products for a market here? And also, how can we also export some of those products as well?
Tuliona tuna nafasi kubwa huku ya kutumia elimu, experience na connection ambazo tunazo kule kuja kunyanyua watu wetu wa Mbeya, especially Kyela.
So value addition to us is instead of
Kwa hiyo kuongeza thamani kwetu sisi ni badala ya kuuza malighafi kutoka kwenye miti au matunda au hata mboga mboga, ni kubadilisha hizo malighafi kuwa kitu cha tofauti na kuongeza thamani yake.
transforming that material into and adding value.
Kwa mfano zao la Cocoa, Cocoa inaweza kuzalisha zaidi ya vitu 300.
So a cocoa can
Hivyo kuongeza thamani kwenye Cocoa, unachoweza kufanya ni kukaanga, kusindika na kubadilisha kutoka kuwa tunda na kuwa hatua nyingine.
add value to roast it,
Na hiyo ndiyo hatua ya kwanza kwenye uzalishaji wa chocolate. Kwa hiyo Mababu nao walikuwa wanasindika. TECHNOSERV walikuwa Kyela miaka 10 iliyopita, wakafundishwa wakulima jinsi ya kuwekeza usindikaji. Hivyo hatua hii ni muhimu sana kwenye mchakato wa kutengeneza chocolate na inaongeza thamani ya Cocoa. Kwa hiyo kuongeza thamani kwa njia hiyo, kurosti, na watu wengi hutumia unga wa Cocoa kwenye uokaji. Wanaweza kutumia kwenye ice cream, smooth, ina faida nyingi pia kiafya. Pia kingine unachoweza kufanya ni kukamua mafuta. Watu wengi wanapenda cocoa butter. Ni mafuta maarufu sana, yanatumika kwa urembo, lakini yanaweza kutumika kwenye vyakula. Lakini kuna unga wa Cocoa na bidhaa pendwa zaidi ni chocolate. Tunaweza kutengeneza chocolate pia.
And then of course what most of us love, which is chocolate as well, and we can make chocolate.
Biashara hii ina faida kubwa kwangu. Kwanza ni inasaidia kubadilisha ile mindset ambayo tumekuwa tukiendelea ya kuuza commodities, kuuza malighafi. Sasa mimi ni muumini mkubwa wa kile kinacho inclusive business. Ambayo inclusive business model ni business ambayo ina jamii nayo inanyanyuka. Sasa na jamii kunyanyuka, swala la kuongeza thamani hilo ndio muhimu sana, kwa sababu ukiongeza thamani mkulima yule atapata zaidi, lakini uta create jobs lakini pia amini ndio utapambana na hao watu wa nje.
Some people will ask why Mababu.
Watu wengi wanauliza kwa nini Mababu? Kwa nini mliita Mababu? Sababu hasa ilikuwa ni nini? Na kwa wale wasiojua kijiji cha Mababu hushangaa, watu wazee wahenga wa chocolate. Jamani, chocolate ni kwa ajili ya upendo na si wazee. Lakini sisi tulicholenga kuonesha ni wapi Cocoa inatoka, ni wapi asili yake. Huu umekuwa mjadala mkubwa sana duniani, hasa Afrika Magharibi. Swali, je, chocolate zinatoka wapi? Hivyo mimi huhamasisha watu kila wanavyonunua chocolate waangalie kama kuna sehemu imeandikwa Cocoa iliyotengeneza imetokea wapi. Mara zote hautoona hilo. Na changamoto kwenye hili ni kwamba tunakuwa hatuwezi kutangaza bidhaa zetu. Cocoa zetu huchanganywa na pia faida hazirudi kwa wakulima vijijini. Hiyo ndio moja ya sababu sisi kuita Mababu. Ili kuepuka ufuatiliaji, endapo kama watu watataka kwenda Mababu, wanaweza kwenda. Ni sehemu iliyopo Kyela, ni sehemu ambayo tunalima, tunavuna Cocoa na watu wanaweza kuitembelea kwa kuona jina kwenye utambulisho wetu. Ndio maana tumeita kutoka kwenye mti hadi chocolate. Kwa sababu chocolate inatoka mtini hadi kwa mlaji kwenye eneo lake la asili ambalo ni Mbeya. Watu wanaongelea juu ya brand. Ninaweza kusema soko letu ni dogo, tumewekeza kila kitu hapo. Hivyo tunafanya hatua zetu kwa umakini zaidi. Tunasimulia hadithi, tunaonyesha watu picha, tunawashirikisha hadithi zetu na za wakulima Mababu. Pia najua watu wametembelea Mababu, wapo wengi wameenda. Tunachokitaka ni kuwa sio tu chocolate, lakini kuvutia watu kufanya utalii na kuona uzalishaji wa chocolate.
They can go on tours, they can go and visit, they can see different places.
Kama ilivyo biashara, ni mfumo ambao unahusisha watu wengi. Tumeweza kuona namna gani zao hili la Cocoa au sisi ambao tumesoma enzi hizo tunasema kakao, ambavyo inatoka katika shamba inakwenda hatua kwa hatua mpaka tunapata bidhaa ya chocolate. Na hii ni kutokana na Livy Africa kuongeza thamani katika zao hili, na hii ni Made in Tanzania. Sasa nikupeleke moja kwa moja kwa wanufaika.
Zao la Cocoa lina faida. Swala la kwanza, limenisaidia kusomesha watoto na nimejenga kwa kupitia hizi Cocoa. Nina mashine ya kusaga na kukoboa nafaka. Nina gari ya biashara aina ya Kenta katani mbili, kananisaidia kubeba michanga na tofali kwa ajili ya biashara.
Nimenunua zaidi mashamba mengine na nimenunua mashamba ya mpunga na nimenunua mashamba ya mahindi na mihogo, vile vile na ng'ombe na usafiri sasa hivi na pikipiki, ninazo pikipiki mbili, moja natembelea mimi, moja kwa ajili ya familia yangu nyumbani.
Nimejenga nyumba hizi pamoja na ipatela. Ni zao hilo hilo la Cocoa nalitegemea. Kwa hiyo hili zao la Cocoa likiharibika, basi mambo yatakuwa mabaya.
Hiyo wa Livy Africa tumefurahia, maana yake wakifanya na sisi utengenezaji wa hii chocolate pia utainua kijiji chetu cha Mababu na pia utaongeza ajira. Kwa hiyo watu wengi tutapata na wageni, kwa hiyo tumefurahia.
Kuja kupata mashine itakuwa tumeshajifunza zaidi, kuwa na uzoefu mkubwa kwenye uchakataji wa hilo zao la Cocoa. Ile faida ndogo ndogo kwenye kikundi, tumejenga shule ambayo inaitwa Nkeso Primary School.
Hapo awali haikuitwa Nkeso, ilikuwa inaitwa Mababu CCF Daycare Center, ambayo ni matunda au ni zao lililozalishwa na kikundi cha wakulima Cocoa CCF. Kwa hiyo wao ndio wamiliki na ndio waanzilishi wa shule hii. Kwa hiyo mchango wao wa kwanza ni kusaidia watoto wawe wanapata elimu, lakini sio tu elimu, ni elimu bora. Utofauti wa shule hii na shule zingine, kwanza ni matumizi ya lugha ya kufundishia. Namba moja, tunatumia lugha ya Kiingereza tofauti na shule zingine zilizoko au jirani na shule hii.
Our customer experience was
Kwa uzoefu, wateja wetu wamekuwa wakishirikiana na sisi sana. Baadhi ya wateja wakija kwa mara ya kwanza wanasema chokoleti zetu ni nzuri sana. Kila wanaporudi ama wanapoenda kwenye duka la kahawa wanakuta sampuli mpya. Kwa hiyo ilikuwa vizuri sana kuona ishara za nyuso zao, namna wanavyoifurahia, wanavyoipenda, kwa sababu baadhi ya wateja wetu wanakuja mara 2 hadi 3 kwa wiki, na kila wanapokuja wanakuta ladha mpya na wanapenda kununua na kujaribu.
And every time they came, they saw new flavor and they were very eager to try it and buy it.
Nikiwa katika mfungo, huwa napenda kutumia milkshake ya chocolate na tende, maana hunipa nguvu katika kutimiza majukumu yangu.
Mimi na mwenzangu huhitimisha mtoko wetu Live Africa. Tunapenda kutumia bidhaa za chocolate. Mimi hupendelea chocolate ya ubuyu sababu ya uchachuchachu wa ubuyu.
Mkami Product tunafanya kazi moja kwa moja na wakulima ambao tunanunua bidhaa kwao na sisi tunakuja kuziongeza thamani. Mikoa ambayo tunanunua bidhaa wakulima, tuna wakulima kutoka mkoa wa Mbeya ambao wapo Tukuyu, Rungwe, lakini pia pamoja na Morogoro. Pia sisi kama Mkami Product tunafanya kazi pamoja na Live Africa ambao wao wananunua kwetu tangawizi na kuweza kuongeza ile flavor kwenye chocolate. Mfano kama mimi binafsi huwa napenda chocolate ya tangawizi yenye ladha ya tangawizi pamoja na pilipili.
The value, it's nice.
Thamani ni kubwa kwa sababu Kyela haijulikani sana. Ni eneo la kusini mwa Tanzania. Kwa hiyo natamani kupitia Mababu Chocolate watu wataanza kuijua vizuri Mbeya, kwa sababu ni eneo la kusini ambalo halina eneo kubwa la utalii. Ni vizuri kuitangaza Cocoa ya Kyela na pia kuitangaza Mbeya kwamba ina kiwanda cha chocolate.
Also to promote Mbeya, that it has a chocolate factory.
Neno kutoboa ni namna gani ambavyo umeamua kufikirisha ubongo wako nje ya boksi. Sasa tupate nafasi ya kwenda kukutana na Messi Mbaya ambaye yuko na vijana, kwa pamoja wanachanganya mawazo yao katika fikra chanya.
Bado tupo Mbeya na mwenyeji wetu hapa ni Livy Africa, lakini ametukutanisha na wadau mbalimbali wanaoshiriki moja kwa moja katika mnyororo wa mazao ya kilimo katika kuongeza thamani. Tayari ninao hapa, tutajadili nao na wewe unao nafasi ya kuendelea kujifunza ukiendelea kusalia na sisi. Mimi naitwa Mercy Mbaya, wadau wangu wapo tayari. Karibuni sana jamani. Tumefurahi kuwa na nyie kwa siku ya leo. Tunaambiwa Mbeya hakuna kufa njaa, eh? Kuongeza thamani mazao ya kilimo, kila mtu ana namna yake ambayo anaielewa. Na basi kwa ufupi tupate nafasi ya kushirikishana mawili matatu, namna gani tunafahamu juu ya kuongeza thamani mazao ya kilimo. Hapa tuna chocolate, tutakula baadaye. Chocolate nyingi, msijali, tutakula baadaye, lakini kwanza tuangalie hili.
Tunaposema kuongeza thamani, tunamaanisha ni uchakataji wa mazao ya kilimo ambayo moja inaweza ikatupa bidhaa ya mwisho ambazo tunaweza tukaitumia, au mbili inaweza ikazalisha malighafi ambayo hiyo malighafi inaweza kutumika katika kuzalisha bidhaa nyingine ya kati au ya mwisho. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza thamani mazao kwa lengo labda ya kuyahifadhi, ya kuyasafirisha sehemu ambayo yanaweza kwenda kama kiwandani, inaweza ikawa ndani ya nchi, nje ya nchi, na kule kazalishwa bidhaa ya mwisho ambayo mtumiaji anaweza akaitumia. Kwa hiyo tunaangalia kutoka shambani mpaka mezani ambapo kwa mtumiaji wa mwisho anatumia hiyo bidhaa.
Ngoja, nikiwa na mpunga nikakoboa nikapata mchele, nimeongeza thamani?
Asante. Ndiyo, umeongeza thamani kwa sababu utapata pumba na utapata mchele. Lakini mtu akipika mchele atapata wali, anaweza akasaga mchele akapata unga ukatumika kwa ajili ya chakula au ukatumika kama gundi kwenye sehemu mbalimbali.
Aksa. Vitumbua. Na gundi.
Ndiyo, wanaweza wakatumia kama, kwa hiyo inategemea inatumika kwenye sekta ya chakula au sio ya chakula.
Aha.
Lakini gundi hiyo inaweza kutumika kwenye mazao ya chakula kwa sababu inakuwa haina sumu au haina viambatisho ambavyo vinaweza kuwa hatari kwa chakula.
Hatua za uongezaji wa thamani mazao ya kilimo, kuna mambo mengi ambayo tunayapitia. Jambo moja kuu la msingi ambalo wengi wamekuwa wakikwama ni mtazamo. Juu ya mtazamo, ulikuwa na mtazamo A, unapoingia kwenye mnyororo unapata mtazamo B, mtazamo C, mtazamo D, hadi tunasema unakuja unatoboa. Sasa naomba tushirikishane, kila mtu atusimulie yaliyomkuta.
Mtazamo ulioniface, kitu cha kwanza kabisa ni masoko. Ni kivipi nitapata masoko ya zile product zangu ninazoenda kusindika? Nikija nikiangalia, kwa sababu mimi nadili sana na usindikaji wa ungalishe. Je, kwenye ungalishe wangu naenda kutatua changamoto gani na nitawaface watu gani ili niweze kuuza hii product yangu? Kitu cha pili, mtaji. Kwamba nimeingia katika project yangu ya usindikaji wa ungalishe peanut butter. Je, mtaji nautoa wapi kwa ajili ya kuanza usindikaji wangu? Kwa sababu kuna raw material lazima ununue, kuna gharama zile za kusafiri kwenda kutafuta wateja. Kwa hiyo ni mtazamo ambao iliniface na ikaniumiza kichwa mpaka kuingia huko.
Kwenye mtazamo wa masoko, cha kwanza tuliangalia matatizo. Matatizo gani yanayokumba jamii, changamoto ni nini? Tukaja tukagundua kwenye product, mfano Cocoa, kuna madini mbalimbali ambayo ni muhimu katika afya za binadamu, na tukaona tuambatanishe vitu gani vingine au product ingredients gani zingine ambazo ni organic, zingine zimepotea Tanzania, zinapotea baadhi ya nuts, jamii za karanga tofauti tofauti ambazo ni muhimu katika afya zetu. Tukaona tuangalie hasa namna gani tukaongezea watumiaji wakapata afya iliyokuwa bora zaidi.
Kwenye swala la kubadilisha mtazamo, mimi nilianza biashara 2018 nikiwa niko chuo kikuu Mzumbe. Sasa wakati naingia kwenye biashara ya uongezaji thamani wa mazao ya kilimo, ilikuwa kwanza huko nilikuwa nimeshapigwa. Kupigwa kwa maana nilikuwa nimeshatapeliwa, nilikuwa nauza mchele. Kwa hiyo nilikuwa nauza mchele kwenye shule, nanunua mpunga na koboa na peleka na supply kwenye shule Dodoma. Sasa kule nikadhulumiwa kwamba kuna mwenzetu alilipwa cheki afu akakimbia na pesa. Sasa imagine kuingia na kuingia unaanza na picha kama hiyo. Lakini kwamba sikukata tamaa, nikaja nikaingia kwenye spices. Lakini spices ilikuwa ni influence ya marafiki kwamba sasa wewe kwa kuwa umeshazoea kushika pesa. Na hizi spices ilikuwa ni kama unatuletea zawadi kutoka kwenu. Mimi upande mamangu ni wa Tanga, kwa hiyo spices kule ni nyingi. Na nilikuwa nawapelekea marafiki shule, wakasema sasa kwa sababu umeshapigwa na umeshazoea kushika pesa, ingia huku kwenye biashara ya spices. Sasa hizi spices wewe unatuuzia. Lakini sasa wakati nimeanza, changamoto au mtazamo ulikuwa watu watanionaje? Mimi ni msomi, kweli nikachafuke. Kulikuwa kuna ile perception kwamba mtu akishakuwa mjasiriamali ni kama mtu ambaye yani ujasiriamali ni mwisho, yani umeshindwa maisha. Na especially kwamba bora uwe mjasiriamali wa nguo, hivi vitu vya kisasa. Ukija huku kwenye mambo ya kilimo, wewe unaonekana kwamba maisha sasa yamekushinda. Lakini siku zilivyozidi kwenda nikaja kuona kwamba huku ndio tumeshikilia maisha ya watu. Kwenye chakula ndo tumeshikilia watu. Tunaweza tukapigana vita kukatokea nini na nini, lakini ikifika muda njaa imeuma, kila mtu ataacha kwanza atakula. Kwa mtazamo ukawa ni positive. Yes.
Wow, asante sana. Pole kwa kupigwa, lakini sasa hivi bila shaka umefika pazuri. Naomba sasa tukae tusikilize madini kutoka kwa mhandisi kutoka SIDO.
Mnafanya nini kubadili mtazamo wa vijana, kuwaonyesha hizo fursa katika kuongeza thamani mnyororo mzima wa mazao ya kilimo? Mnafanya nini pia katika kuwasaidia hawa vijana kupata masoko, kubwa zaidi mitaji?
Tunachokifanya kama SIDO, kwanza tunatoa mafunzo, na mafunzo yetu sio ya muda mrefu, ni ya muda mfupi, siku 3 mpaka 5. Unamfundisha mtu namna gani ya kufanya usindikaji, kwa maana kwamba kuongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, lakini pia sio mazao ya kilimo tu na vitu vingine, kulingana na jinsi ambavyo atakuja akajieleza, tukatoa ushauri kwake, na ushauri ule akaona kwamba una thamani kwa kiasi gani na wapi ambapo yeye sasa anaweza akaspecialize, akaingiza nguvu yake, akili zake na muda wake kutekeleza kile ambacho anacho kichwani, ili kwamba kiweze kumsaidia baadaye kageuka kuwa biashara ambayo itaweza kumpa fedha. Lakini mbali ya kutoa mafunzo, tunabuni teknolojia rahisi ambazo zinaweza zikamsaidia sasa kijana na mwingine yoyote yule ambaye ana wazo la kutaka kuongeza thamani au kuanzisha kiwanda. Lakini pia mahali ambapo atakwama kwenye swala la mikopo, tutaangalia namna gani sasa tunamsaidia ili aweze kuaccess pia hizo funds ambazo zitamsaidia sasa kuweza kwenda mbali zaidi. Mbali tu ya kutoa mafunzo na kumsaidia kwenye eneo la teknolojia, pia tuna eneo ambalo pia ni la mikopo. Mikopo yetu ni midogo, sio mikubwa sana, lakini hii inaweza ikamsaidia kijana kwa yule ambaye kwa kweli ana nia ya kwenda kufika mbali, ikamfanya akaweza kukua taratibu na hatimaye baadaye akafika mahali akaweza kukopesheka na taasisi zingine ambazo sasa zinatoa fedha nyingi, lakini pia akawa amejenga uwezo wa kuwa na dhamana ambayo anaweza akakopesheka.
Mwenzetu unafanya kazi kwa ukaribu kabisa na vijana pamoja na wanawake. Ni kwa namna gani tunaweza tukasaidia vijana kubadilisha mtazamo katika eneo hili?
Kitu kikubwa ambacho tunaweza kukijenga kuanzia vijana ni elimu pia ya ujasiriamali irudi mashuleni. Yaani kuonyesha ya kwamba hivi vitu ni vya muhimu na ni vya thamani. Imetokea mwanafunzi amekosea hata shuleni, adhabu anayopewa anaambiwa akalime. Yaani inaitwa adhabu. Kwa hiyo ikishaitwa adhabu, lazima kile kitu kitakuwa tumekijenga vibaya kwenye fikra au kichwa cha kijana.
Mwalimu, tuambie, anakuja mwanafunzi chuo, anachotaka yeye ni kutoka pale na joho na kofia awe amemaliza. Alafu wewe unamwambia unamfundisha kutengeneza viungo vya chai. Inakuwaje hawa wanafunzi mnaweza kuwashawishi, na tueleze yani hali halisi namna ambavyo huwa inakuwa awali na hadi wanamaliza wanatoka na hiyo knowledge?
Tukienda katika ulingo wangu wa sayansi na teknolojia ya chakula, kwanza kuna uelewa ambao si sahihi. Wengi wanafikiri kwamba mtu anayesoma sayansi na teknolojia ya chakula, kwa sababu tuna astashahada na shahada, wanafikiri wanasoma mapishi. Kwa hiyo watu huwa hawana pia uelewa sahihi wa huo mtaala mzima. Kwa hiyo tuna wanafunzi wengi wanaofika pale, wengi huwa wanatamani kubadilisha aina za kozi wanazozisoma. Kwa hiyo sisi kama walimu kuna muda tunakaa na wanafunzi, tunawashauri, na katika ile wiki ya kwanza kabisa wanaokuja kujiunga na masomo yao ya astashahada au shahada, tunawaeleza kinagaubaga kwa kina kwamba kozi ya sayansi na teknolojia ni nini, zipi fursa na namna gani anaweza kutumia maarifa atakayopata katika hiyo kozi kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo kwa mfano pia kwa sasa hivi tumepitia mitaala yetu ya sayansi na teknolojia ya chakula. Kwa kawaida wanafunzi wanapofika mwaka wa mwisho wa kumaliza hiyo programu yao kama ya astashahada au shahada, huwa wanafanya kitu kinaitwa kama utafiti au project, tunaita special project. Kwa hiyo huwa wanafanya katika maeneo mbalimbali. Lakini katika kupitia mitaala yetu kwa sasa hivi tumesema hawa wanafunzi lazima wafanye katika kuongeza thamani. Kwa hiyo kutoka pale shambani mpaka mezani, moja anaangalia tatizo liko wapi. Kwa hiyo tunamfanya awe mdadisi. Anaenda mtaani, anatafuta, kwa mfano tunaposema parachichi, ataanzia shambani parachichi linavovunwa, kwa ataangalia namna linavovunwa hilo parachichi, namna linavyosafirishwa, linavyohifadhiwa, namna linapofika sokoni, namna watu wanavyotumia. Kwa hiyo Hao wanafunzi wanakuja na mrejesho kutuambia kwamba tumepata changamoto 1, 2, 3 na tunafikiri sisi katika huu mnyororo wa thamani tunaweza kuingia katika pointi, wanaweza kawa na pointi A, B, C, D. Kwa sababu sisi tunaweza tukafanya hapa. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi wanakuja na wazo lao, tunawasikiliza, tunawatafutia watu ambao ni wabobezi katika hiyo sehemu, watawashauri, na mwisho wa siku wanafanya majaribio ya kuja na bidhaa mbalimbali za mazao ya kilimo hususan ya chakula, na baada ya hapo wanawapa watu mbalimbali kuweza kujaribu na kutoa maoni, na mwishowe kabisa tunategemea wanafunzi hawa kabla ya kumaliza masomo yao watakuja na bidhaa ambayo itakuwa ipo tayari kutumiwa na watu ambao wamewalenga, lakini vile vile watakuwa na uwezo wa kujua changamoto zote, na tunafikiri kupitia hivi kama kijana ataona kumbe naweza nikasoma kozi fulani na ikanisaidia kuwa mjasiriamali, sio lazima nikaajiriwe.
Tuna Livy Africa ambao wao wameamua kuangalia mnyororo wa thamani katika eneo hili la zao la Cocoa, lakini wanachokifanya wao pamoja na viwanda vidogo vidogo vingine ambavyo tunavyo ni 3% tu ya Cocoa ndo ambayo huwa inasalia nchini. Asilimia nyingine yote 97 bado inaendelea kusafirishwa nje. Sasa tunataka tuangalie ili kwa nini bado tunasuasua, walau tufikie hata 50%, yani malighafi tunazozalisha Tanzania walau hata 50% tusafirishe na 50% tubaki kutengeneza sisi wenyewe bidhaa zetu. Kwa nini bado mwendo wa kinyonga?
Changamoto kubwa mojawapo ni elimu. Elimu ndo msingi ama ufunguo wa kitu chochote. Kwa hiyo serikali yetu tunatamani itambue, viongozi wetu tunatamani watambue na kuona kwa mfano hichi tunachokifanya, kwa sababu kinaenda kuwasaidia watu upatikanaji wa ajira, uchumi kukua. Kwa hiyo hivi vitu tukiviweka kipaumbele ni rahisi kufikia hiyo asilimia tunayohitaji. Kwa hiyo hatuchoki kuonyesha, hatuchoki kufundisha, jukumu letu hili.
Tushirikishe maeneo magumu mawili hadi Livy Africa ikasimama sasa hivi. Mlikutana na nini?
Changamoto kubwa mpaka hapa tulipofika ni uelewa. Uelewa tukianzia kwa viongozi mbalimbali, unakuta unaenda kumuelewesha kwamba hichi kitu tukifanya hivi tunapata hivi, unakuta kuna hali ya kutokuamini, kuna hali ya kutokujua. Baadhi ya wengine mpaka wakifika hapa wakiona kwa mfano wanaelewa. Hatujakata tamaa, tunazidi kupambana, tunazidi na tunakosea, sio kama muda wote tunapatia, tunakosea na tunakuwa wepesi kuangalia wapi tumekosea na wapi tujirekebishe.
Changamoto kubwa kwenye kuongeza thamani kwenye mazao ya biashara ya kilimo ni upatikanaji wa masoko. Jinsi gani sasa utaingia kwenye soko upate na wewe nini, upate watu ambao upate wateja. Kwa hiyo tukajifunza sasa hivi asilimia kubwa ya katika watu watano, basi at least watu wanne mpaka watatu wanatumia smartphone kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook. Ya, unaweza kufanyaje ukapata wateja wako wengi sana ukawapata kupitia nini? Kupitia hizi nini social medias. Sio kila mtu ni mteja wako. Kwa hiyo lazima sasa ujue sasa wateja wangu ni hawa. Kwa hiyo unajua wateja wangu mimi ni watu wa miaka mingapi mpaka mingapi, jinsia gani au watu wa wapi. Kwa hiyo kwenye digital marketing vyote hivyo fanyaje unajifunza.
Ilikuwaje mkafikia hatua hii tunapata product zimefungashwa vizuri kiasi hiki?
Kuiona product iko namna hii, product mbalimbali jinsi zilivyokuwa na packaging ya style ya tofauti, tuliangalia raw materials ambazo ziko mtaani, upatikanaji wake ni rahisi. Tukaja tukaangalia design, na design tumeanza nazo ni sisi wenyewe, tumekuja kuangalia namna gani ambayo tukaboresha design yetu na ikamvutia mtumiaji ama mteja. Kingine tukaja tukaangalia tuko katika mchakato wa kuendelea kuboresha packaging zetu kupitia raw materials mbalimbali ambazo ziko mitaani. Kuna packaging bado zingine hatujazileta sokoni, mfano Kwa kutumia migomba, unaweza kutumia migomba ama unaweza ukatumia majani. Kwa hiyo kuna packaging mbalimbali ambayo tunajaribu kuonyesha ubunifu wetu namna gani tunaweza tukaishawishi jamii na kuonyesha kwamba vijana tunaweza.
Asante. Mkufunzi, tuambie, elezea hili eneo la packaging unavyowafundisha na utupe mfano tu, kwa mfano mafuta uliotumia. Kwa nini asingetengeneza ya kumimina, kaamua kutengeneza ya drop?
Tukiangalia kifungashio tunasema kwa Kiswahili. Kwanza tuna aina ya vifungashio mbalimbali. Kuna kifungashio cha awali. Tukiangalia kwa mfano bidhaa aliyokuwa nayo hapa, ametumia hiyo aluminium foil. Tunasema kifungashio cha awali, lakini kuna kifungashio cha pili kinaweza kawa hilo boksi ambalo ametumia kufungashia hapo kwa nje, lakini cha tatu ni kama labda unauza vitu kwa jumla, kama pale dada yangu labda anaweka 12, 6 6, 20, 100, kwa kile kinakuwa pia kifungashio cha tatu. Kwa hiyo kifungashio, uchaguzi wa kifungashio kwanza inategemea aina hiyo ya bidhaa. Kwa hiyo katika kuwafundisha wanafunzi wetu pia tunaangalia bidhaa mbalimbali, kama ni ya kimiminika, kama ni bidhaa ya hali ya unga, ni kwa namna gani itakuwa rahisi kuweka hiyo bidhaa yako wakati wa kupakia ili kuhifadhi, lakini na wakati wa matumizi. Kwa hiyo kwa mfano nikiangalia haya mafuta wanasema ni face oil. Kwa haya ni mafuta ya mbegu za ubuyu na yanatumika kwa ajili ya uso. Ingekuwa ni yale mafuta kupakaa, labda angeweka ile aina unamimina kwenye mikono, tunasugua kwenye mikono unapaka. Lakini kwa sababu haya ni face oil, tunaona ameweka hichi kitu cha kutoa matone au kwa Kiingereza wanasema dropper. Kwa mara nyingi kwenye urembo wanajua huwa anaweka matone. Na hata kwenye urembo pia ni sayansi, kuna namna ya kupaka mafuta. Badala ya kuweka mafuta yako labda yote mkononi yakaishia mkononi, kwa hii matone yanamsaidia akayaweka, kwa unakiona hichi. Na mwisho wa siku anakuwa anasiliba kuelekea yale maeneo. Kwa hiyo mimi pia nimefanya kidogo utafiti kwenye ubuyu. Kwa hiyo tunajua ubuyu ni zao ambalo halitumiki sana Tanzania. Wengi tumezoea kula labda ubuyu kama zile pipi, kashata au barafu zake. Kwa hiyo tukiona Livyafrica wametengeneza mafuta ya ubuyu, ambapo tukienda huko duniani mengi yanatoka Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba kwa Tanzania tuna bidhaa ambayo imefungashwa vizuri na inaweza ikatumika katika matumizi mbalimbali. Tunaweza kutumia kwenye chakula, kwenye urembo, kwenye madawa.
Sera zipi zikiboreshwa zinaweza zikasaidia hasa hasa katika ukuzaji wa kuongeza thamani mazao ya kilimo?
Kitu cha kwanza ni kwenye kurasimisha biashara. Kwenye kurasimisha biashara, mimi ni mzawa, ni Mtanzania. Ukishasema tu una company limited, yani unaonekana wewe ni mkubwa, kumbe umeingia kwenye lile jina ili uweze kuinvest, ili uweze kupata shares, ili uweze kupata directors, ili yani hayupo mwekezaji yoyote atakaye kuja kufanya kazi na wewe ukiwa una jina la biashara na ile biashara ni ya kwako ambayo haijawa company limited. Lakini kumbe nimeingia kuwa company limited, share tu unazoambiwa huwezi kufungua account kuwa company limited kama huna mtaji wa kiasi hiki. Huyo mzawa, mtoto wa mkulima, ametoka chuo, anabumu yenyewe, akianza kazi inakatwa. Leo tutategemea kupata mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo kuna kampuni nyingi ambazo zimefunguliwa za wajasiriamali kujua kuna sifa ya kuwa na company limited, lakini wamefika ambao wanasema hey, tunatafuta nini huku? Wamerudi kwenye sole proprietor.
SIDO, kwa vijana waliopo hapa Mbeya, neno lako mhandisi, mnawahakikishia vipi kwamba mtaendelea kuwashika mkono wale wanaoongeza thamani mazao ya kilimo? Karibu.
Asante. SIDO tutaendelea na in fact, kwa sababu ni jukumu ambalo tumepewa na serikali kuhakikisha kwamba tunachochea kasi ya uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda nchini kwa kuwasaidia vijana na watu na mtu yeyote ambaye anaonyesha nia ya kutaka kuwekeza kwenye viwanda, kwa maana kwamba kumsaidia hata kumpatia mafunzo. Ni kweli huko nyuma tulikuwa tunatoa mafunzo Kwa groups za watu tofauti tofauti, watu wawe 10 ndio unaweza ukaanza kumfundisha mtu. Lakini wakati mwingine anakuja mtu ana demand ya hapo hapo, kwamba mimi ukinifundisha leo, naweza kesho hii hela nilionayo kidogo nikainvest nikaanza kufanya kitu. Kwa hiyo tumetoka kule kwenye kufundisha watu wengi wengi, yule anayekuja leo ana uhitaji wa kutaka kusaidiwa hapo hapo, tunamsaidia kwa kiasi kile ambacho tunakiweza, kwa maana kwamba kwa kumpatia mafunzo ambayo ni stahiki kwa wazo alilonalo na kile kitu ambacho anataka kukifanya. Lakini pia tunamshauri sasa kutoka hapo, baada ya kuwa umeshafundishwa nini cha kufanya, na kuangalia namna gani sasa ya kumsaidia pia kutafuta fursa zingine za kifedha. Kwa mfano kama alivyotangulia kusema mtanguliaji mwingine alisema kwamba COSTECH huwa wanatoa funds kwa ajili ya vijana wale ambao wanakuja na mawazo yao ya kibunifu, kumsaidia kuandika andiko ambalo linaweza likamfaa na akalipeleka COSTECH, na likionekana kwamba ni wazo ambalo kweli ni la kibunifu, linaweza likaingizwa hela kule na yeye akafanya, baadaye akakua akamini akaja kuzalisha kiwanda ambacho kitatoa ajira, basi wanaweza wakamfund kwa kiasi fulani ili sasa aanze kujikwamua kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia tutaendelea kuhakikisha kwamba hata baada ya kuwa ameanza uzalishaji wake wa bidhaa, tuone namna gani ambavyo ataweza kuaccess masoko. Ingawaje ili mtu aanze kufanya biashara alitakiwa aanze kufanya utafiti kujua anataka kupeleka bidhaa yake wapi, amuuzie nani, na mtu mwenye pesa kiasi gani au ana hela kiasi gani. Kwa alitakiwa aangalie vitu vyote hivyo mwanzoni ili kwamba iweze kumsaidia sasa anapokuwa anafanya uzalishaji, anajua kabisa kwamba direct nikishafanya uzalishaji wangu soko langu liko wilaya hile, soko langu liko sehemu fulani, soko langu liko kwa watu fulani.
Nondo tumezipata, tunatakiwa tu sisi kuchukua hatua. Asante sana kwa wewe pia ambaye ulikuwa umefuatana na sisi, kwa wewe kijana ambaye unachukua nafasi yako katika kuongeza thamani mnyororo mzima wa mazao ya kilimo. Mimi ni Meryl Simbaya na hii ni Kijana Leo. Tunakuambia kijana katika mabadiliko, wakati ni sasa na muda unao, anza sasa.
Lengo kuu la Livyafrica kuipa jina Mababu Chocolate ni kuonesha thamani na kutambua mchango wa wakulima wa zao hili la Cocoa kutokea hapa katika kijiji cha Mababu, Mbeya, wilayani Kyela.
Nasi Kijana Leo tumeamua kugonga muhuri hapa kwa kufika hapa kijiji cha Mababu na kushuhudia mchakato mzima wa uzalishaji wa zao hili la Cocoa.
Cocoa ukila kama tunda ni tamu, lakini ukila kama chocolate ni tamu tena. Tunasema alamba, alamba tena.
Mimi napendelea kunywa kinywaji cha drinking chocolate na ice cream ya Cocoa.
Na haya yote ni kutokana na binti ambaye aliona fursa, na huyu si mwingine bali ni Naomi. Aliona fursa ya kuongeza thamani katika zao hili.
Ndiyo, tunafahamu kwamba Tanzania huzalisha tani 17,000 hadi tani 20,000 za Cocoa kwa mwaka, lakini ni 3% pekee ambayo husalia hapa nchini kuzalisha mazao mbalimbali. Nyingine zote husafirishwa kama malighafi kwa ajili ya kutengeneza bidhaa nyingine kwa nchi nyingine, na hii hupelekea bidhaa zote zinazotengenezwa kukosa nembo ya Tanzania, yani made in Tanzania. Lakini tukiwa na viwanda vingi vinavyoongeza thamani ya zao hili la Cocoa, basi tutakuwa na bidhaa ambazo zitasafirishwa kutoka Tanzania zikiwa na neno made in Tanzania.
Na hii ni fahari yetu sote, tuna kila sababu ya kujivunia kile cha kwetu katika kuongeza pato la taifa. Bila kusahau kipindi hiki kinaletwa kwako kupitia Azam TV kwa kushirikiana na Jakaya Mrisho Kikwete Foundation na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu.
Unasemaje, tunasalia Mababu?
Joto lake kwangu sio rafiki.
Kwa unataka kuniambia Kyela na Dar es Salaam nani mbili nani?
Ya Dar es Salaam 5, Kyela 2.
Kyela. Sasa ndio maana Kyela imeshindwa.
Okay, basi Dar es Salaam 2, alafu Kyela 5.
Alafu Kyela. Kwa hiyo joto la Kyela ni la juu kuliko Dar es Salaam.
Siliwezi kwa kweli.
Mimi nakuacha bwana, endelea kula Cocoa.
Au sio?
Naitwa Meryl Simbaya.
Naitwa Gilfred Arnold.
Tukutane wakati mwingine.
Tuendelee kulamba. Bye.